Bana, hapa ni ndani ya chuo kikubwa Afrika Mashariki, Mwanza City College. Hii leo tumefika hapa katika maabara ya meno kuja kupiga stori na wanafunzi wetu, watuambie, je, ni jinsi gani ama namna gani nzuri ya kutunza meno yetu ili yabaki kuwa nadhifu kabisa. Karibu dada, mambo vipi?
Poa.
Tukufahamu kwa majina gani?
Kwa majina naitwa Lilian Alex.
Lilian, daktari wa meno.
Ndio, ndio.
Mimi na swali kidogo nataka nikuulize.
Sawa.
Hivi kwa kawaida binadamu anatakiwa apige mswaki mara ngapi kwa siku?
Anatakiwa apige mswaki baada ya kula.
Baada ya kula.
Ndio.
Kwa hata kama kimfano kwa siku ni kila mara 20 natakiwa nipige mswaki mara 20.
Ndio.
Kwa nini hivyo?
Kwa sababu hapa tunashauriwa kwamba tupige mswaki baada ya kula kwa sababu tukishakula chakula kinabaki kwenye meno na kwenye mdomo kuna normal flora. Kwa hiyo wale watakuwa wakifanya action ya chakula, action yao kwenye kile chakula na produce bacteria ambayo kwa baadaye itakuja kusababisha meno kupata matatizo kama kuoza au kuharibika. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa tu kila baada ya kula tuwe tunapiga mswaki ili kuondoa kile chakula ambacho kimebaki kwenye meno.
Mfano kwa maisha ya chuo chuo hapa mtu anapiga pasi ndefu ajala kuanzia asubuhi mpaka kesho. Kwa hiyo anatakiwa hata kupiga mswaki.
At least anaweza kupiga akiwa ameamka asubuhi na akiwa anaenda kulala usiku.
Nondo? Mbona kama unazidiwa sana hivi?
Hapana, kawaida.
Hongera sana.
Asante.
Ngoja tumuulize na mwenzetu hapa. Dada, mambo?
Poa.
Fahamu kwa jina gani?
Majina naitwa Maria John Masawe.
Maria. Kwa wakati gani natakiwa nipige mswaki? Asubuhi, mchana au jioni?
Asubuhi ukishaamka na jioni kabla ya kwenda kulala.
Ndio natakiwa nipige mswaki.
Ndio.
Ah, kwa hiyo tu ni mara mbili kwa siku.
Ndio.
Kumbe sio kazi, kwa hiyo asubuhi tu na jioni.
Ndio.
Kwa hata kama mchana hivi, kimfano labda nimelala sasa nimekuja kuamka mchana saa 7 hivi.
Ndio unapiga mswaki.
Yaani kikubwa tu nimeamka, haijalishi nimeamka muda gani.
Maji kwa siku kama hivyo ulivyosema kwamba maisha ya chuo pasi ndefu unatakiwa upige asubuhi ukishaamka na jioni kabla ya kwenda kulala.
Pengine vitu gani ambavyo naweza nikavifanya vikasababisha meno yangu yakawa yakaoza au yakaharibika?
Kwa mfano usipokuwa unapiga mswaki mara kwa mara, pia unashauriwa kuwa unapiga mswaki unatumia dawa ya meno ile yenye madini ya fluoride kama White Dent na Colgate yenye madini ya fluoride.
Au madini yanasaidia nini?
Haya madini yanasaidia, Mungu wangu sijui.
Haujui? Madini yanasaidia nini kwenye meno?
Yanasaidia meno hivyo yasioze. Ndio.
Meno hivyo yasioze ni ukweli au ndio unatupigia kamba?
Yasiharibike pia yasioze. Na kuondoa ugaga
Au madini yanapatikana kwenye nini? Kwenye mswaki?
kwenye dawa ya meno ile ya Colgate na White Dent na dawa zingine zenye madini ya fluoride.
Ah, ndio tunazoshauriwa kupiga mswaki.
Ndio.
Kwa hiyo mfano wale ambao wanapigaga mkaa, majivu au wanaenda kinyume au ndo za kitamaduni hizo zinafaa?
Hizo zitakuwa za kiutamaduni pia hizo na wenyewe nasikika zinaondoa.
Bana dokta, vipi?
Safi safi, nzuri.
Habari ya kazi? Bana, hongera sana kwa kazi nzuri, tukujue kwanza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Goodluck Musa Jonathan, mwanafunzi wa Dental Level 5.
Five. Bana, naona unapiga kazi hapa.
Ndio.
Bana, mimi nina swali moja la kukuuliza. Je, mswaki tunatakiwa tutumie kwa muda gani? Ndani ya miaka mingapi au ndani ya muda gani?
Kwanza kabisa mswaki inatakiwa utumie ukiwa na dawa ya meno ambayo ina madini ya fluoride ambayo itakusaidia kuepusha na magonjwa utakoweza kushambulia meno yako.
Ndio.
Kwa mswaki tunashauriwa tupige mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Piga asubuhi na jioni kabla ya kula asubuhi, lakini jioni pia unashauriwa upige baada ya kula chakula cha usiku kabla ya kulala.
Kabla ya kulala. Kwa hiyo mswaki niutumie ndani ya muda gani sasa? Yaani mswaki kwenye matumizi niutumie ndani ya mwaka mmoja ndio nibadilishe nichukue mswaki mwingine?
Mswaki unashauriwa ndani ya miezi miwili, mwezi mmoja unabadilisha mswaki mwingine.
Unachukua mswaki mwingine. Mwaka mpya sasa tunajua baada ya mwaka ukipinduka ndo tunabadilisha mswaki.
Haifai, haifai.
Haifai kabisa. Inaweza kusababisha nini pengine?
Itakusababisha maana ule mswaki kutumia kwa muda mrefu utaisha. Kwa hiyo lengo la kupiga mswaki ni kutoa na uchafu utakuwa umebaki kwenye meno. Kwa hiyo tunashauri tuutoe. Kwa hiyo mswaki utakuwa na brush lakini hautasafisha kiuimara zaidi.
Hapo sawa, hapo nimekupata vizuri kabisa.
Ndio, ndio.
Pengine sasa kwenye hili swala la mswaki, ni mswaki gani ambao tunashauriwa kutumia, mlaini ama mgumu?
Mswaki brush yake isiwe ngumu sana. Ikiwa ngumu sana itaharibu fizi zako.
Na ikiwa laini sana au ndio inaoshauriwa zaidi?
Hapo tunashauriwa iwe mlaini. Iwe mlaini.
Uwe mlaini. Kwa wale ambao wanatumia mgumu wanakosea.
Utaharibu fizi zako.
Lakini tunaamini kwamba mgumu tukiusugua ndo meno yanatakata vizuri.
Utaharibu fizi.
Na fizi ndo zitaharibika. Kwa nini tunapiga mswaki pia na ulimi? Kuna changamoto gani kwenye ulimi kwa?
Na kwenye ulimi unakuta kuna layer fulani zimebaki. Kwa hiyo tunashauri tupige ili tu tunatoa na ule utoto wa mate uliobaki ambao utapelekea bakteria ziweze kupatikana kwenye fizi, kwenye meno.
Hapo sawa. Kwa hiyo sasa kwenye swala zima la ulimi na wenyewe tukiwa tunapiga meno tunajumlisha pamoja na ulimi, au ulimi wenyewe ni mara moja kwa siku?
Tunashauriwa ukipiga mswaki utaanza kwenye meno utamalizana kwenye ulimi.
Basi nikushukuru sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Bana daktari wa zamu hapa akiwa kazini. Sijui anafanya nini, mimi sielewi. Twende tukamsikilize naye mawili matatu atupe shule kidogo. Madam, naweza nikakubuguzi kidogo kwenye kuzungumza?
Sawa, hamna shida.
Hamna shida eh?
Ndio.
Madam, kwanza hii tochi ya nini? Hii ni tochi au ni kitu gani?
Okay. Hii ni Dental Light.
Inaitwa?
Inaitwa Dental Light.
Dental Light.
Inasaidia wakati nafanya procedure ili kuangalia kama nione vizuri. Ndio.
Ndio nakusaidia kuona vizuri.
Yes.
Kwa nini isingetumika hata tochi ya simu mkamulika? Kwa nini mpaka kufunga funga hivi vitu?
Hii iko stable zaidi, kwa hiyo ni rahisi pia. Haina haja ya kushika na vitu kama hivyo. Unaigusa tu hivi inawaka, then unaendelea na procedure.
Kwa kawaida binadamu anatakiwa ang'oe meno mangapi?
Inategemeana mpaka awe na matatizo, sio kung'oa tu jino.
Pengine mtu ana matatizo meno yameozaoza meno, yani unajua kuna watu ambao meno yao yameozaoza sana, yanastahili kung'olewa. Yani anashauriwa pengine yasizidi mangapi?
Inategemeana sasa meno yameoza vipi. Kama kuna mengine anaweza akafanyiwa procedure zingine kama kusafisha au akafanyiwa filling. Kwa hiyo inategemeana. Likiharibika zaidi, kama likiharibika zaidi anaweza akang'olewa tu.
Kimfano ndo ameharibika zaidi hata 7, ni sahihi kuyang'oa?
Ndio.
Kabisa? Sasa mtu anaishije?
Ndio.
Yaani kitaalam kwamba mdomo hautakuwa na changamoto yoyote.
Ataishi. Kuna namna nyingi. Anaweza akawekewa meno ya bandia pia. Yes.
Hapo sawa. Hapo unafanya kitendo gani na huyu mgonjwa wako?
Hii ni scaling and root planing. Kwa ajili scaling and root planing.
Inaitwa? Kwa hiyo sasa hiyo tunaitambuaje? Kwa Kiswahili.
Hapa hivi namsafisha meno. Anakaa kazi, yani maana ugaga.
Ugaga.
Yes.
Huo ugaga unasababishwa na nini?
Ugaga unasababishwa na vitu kadhaa kama kutokupiga mswaki. Yeah.
Kwa mimi nisipopiga mswaki ndo napata ugaga.
Kwa muda mrefu ndio.
Kwa muda mrefu kama muda gani?
Nategemea na wiki 18 anakuwa na ugaga ule wa mwanzo, na then kadri siku zinavyoenda anakuja kupata ugaga kabisa, unakuwa hautoki kwenye meno.
Kwa hiyo ukishamsafisha hapo kuna vitu gani anatakiwa avifanye ili asije kurudia tena kupata ugaga?
Nitamshauri apige mswaki, asitumie vitu vya sukari zaidi, na pia nitamwambia aje clinic akiwa na tatizo.
Akisikia changamoto yote aje.
Ndio.
Madam, hongera sana.
Asante.
Yaani kitu ulizaliwa unatamani kuwa hivi, si ndivyo?
Ndio.
Hongera sana.